Basically saa hizi tunaweka kulingana na CBM kwa sababu as you know, sisi leo tuna support watu ambao wanaitwa SMEs, ni wale ambao wanaleta mizigo kwa pamoja. Wewe unaleta mzigo wako, hauwezi kuleta container mzima. Huyu analeta mzigo wake, hawezi kuleta. Wote wanaiweka kwa container moja. Kwa hivyo wale wamesema ya kwamba from 2.5 itafika 3.5, ambayo ni kumaanisha itafika 3.2, ambayo ni kumaanisha mizigo yao itaenda juu sana. Huyu ni mkulima mdogo, huyu si mtu ambaye amejisimamisha. Today we are supporting ule mtu ambaye ameanza importation, ako na kaduka kadogo, hata hawezi kuleta container. Ni mtu ambaye anategemea wajumlishe ndio aweze kuleta container.
And for some of us, we basically import kila kitu. Vitu tunatumia kwa biashara zetu, things like filters for water, and some of these things are very basic. Hatuwezi enda kuanza kuongeza bei ya maji pia, umeona?
Hata sisi hapa chini tunakuja kuongeza. Saa hizi hakuna mwanafunzi anasoma bila laptop, bila tablet. Lazima kuwe na flash disk, lazima kuwe na mouse. Zikiongezwa itabidi hata sisi huku chini tuongeze, ambapo mwananchi wa kawaida ndiye anaumia. So tunaomba.
Our friends, my name is Jackson ama Mr. CJ, na mimi ni mkaaji wa hapa Nakuru, mimi ni mfanyibiashara wa hapa Nakuru, na siku ya leo ni siku ambayo tunasema it's not a very good day, kwa sababu ni siku ambayo mioyo yetu kama wafanyibiashara na mioyo ya ndugu zetu iko chini sana. Sisi siku ya leo tunataka kuungana na all SMEs ambao siku ya leo they have said they are not going to work kwa sababu ya kitu moja, CBM imeongezwa sana, na mnajua tax wakati imeongezwa, mfanyibiashara anakuwa na very hard time. Na kwa wakati huu we want to appeal to our president, President Ruto, ya kwamba tunakuomba sana consider this, kwa sababu pale kwenye ukingo wa bahari wamemweka papa ambayo anameza watoto wako. Hawa watu wakileta mizigo yao, na hawa ni watu ambao you raised and your government ni government ya tunasema bottom up. Hawa ni watu ambao kidogo kidogo wamereiziwa. Mtu amefanya kaduka, amejiwezesha kwenda kule China kuleta mzigo, akifika tu kwenye pale bahari anamezwa kwa sababu tax is very high. Kwa hivyo siku ya leo tunasema kama wafanyabiashara wa hapa Nakuru, na me being the representative of business people and young investors, we want to say that we join the SMEs to say that no to the additional of tax from 2.5 to 3.2. Tunaomba serikali tafadhali consider the uchumi wa Kenya ambapo umefika. Na pia kuna kitu ambayo ningeomba serikali, let us consider, kwa sababu imefika mahali mwanabiashara ni kama mtu ambaye anafukuzwa. Unakuta mimi nachukua mizigo zangu ama mfanyibiashara anachukua mizigo zake pale China kuzileta hapa, anakuta tax iko very high. Wale ambao wanahitaji kuwauzia hawana pesa. Na kidogo kidogo Mchina ndio huyu anataka kufungua biashara hapa Kenya. Jameni, mnataka twende wapi? That's the question that we are asking. As business people, mnataka sisi tufanyie mazingira gani ya biashara? Na as you know, wale ambao ni wadadisi wa economy hapa nchini walisema ya kwamba 70% of our loans zinalipwa na tax. Hiyo ni kusema ni kumaanisha ya kwamba only 30%. Na kama 70% ya tax ambazo zinakuwa zinachukuliwa na serikali zinaenda kulipa gharama ama kulipa loan zetu. Tunaomba mtu ambaye mnahitaji kuangalia sana hapa nchini ni mfanyabiashara, kwa sababu huyo ndio analipa 70% ya tax zetu. Na the way to go forward ni kuhakikisha ya kwamba huyu mtu tumemwangalia na tumeshukisha tax chini. My remarks is that tafadhali serikali, our president, na unajua sisi kama watu wa Nakuru hatutukani serikali kwa sababu tunajua a government or a president is an office. Kwa hivyo sisi kama watu wa Nakuru tunasema ya kwamba tafadhali sikiza hawa Wakenya ambao wanasema mizigo imeongezwa, consider them. Wewe pia chukua hizo, itishe hiyo file uweke kwa meza yako, ili hawa watu wasiendelee kuongeza tax kwa Wakenya.
Kwa majina ni Kennedy Njuguna, Director Madini Freshwater.
And leo tumeungana kama wafanyabiashara wa Nakuru because tuko na kilio moja. Sisi kama wafanyabiashara tuna feel hiyo increment ya importing ya cargo from 2.5 to 3.2, it's way too high. Na ya ukweli ni kuwa hii gharama yote inaendaga kumalizikia kwa Mkenya wa kawaida ambaye ndio the end user wa zile vitu tuna import from China. Na tungeomba serikali, sababu hii kodi ina affect wa Kenya wa kawaida na biashara ndogo ndogo. So our plea is very simple to the government that the implementation should not be made. And actually hata ombi letu ingeomba ishukishwe from 2.5 to 2 million ili tuweze kuencourage watu wengi kuitisha mizigo. So ours ni moja as business people, young investors in Nakuru, and through our chairman, as he has mentioned, our plea is very simple. Hii kodi isiweze kupitishwa. Why? Because it is going to affect a lot of businesses. And for some of us, we basically import kila kitu. Vitu tunatumia kwa biashara zetu, things like filters for water, and some of these things are very basic. Hatuwezi enda kuanza kuongeza bei ya maji pia, unaona. There are also people who are selling very basic needs like computers, you see. The moment you start increasing the code, meaning those computers are going to be very expensive. Na saa hizi kila mtoto anahitaji kompyuta ili asome. So tungeomba tu president aweze kuconsider na kwa uhakika aweze kusimama na wafanyabiashara wadogo kwa wakati huu na asikubali hiyo kodi iweze kupitishwa. Thank you.
Kwa majina naitwa Lydia Mwangi. Mimi ni mkaaji wa Nakuru na mfanyi biashara wa Nakuru. Mimi ndio director wa Autocom Computers, tuko pale Highway Towers, na tuna kilio moja kwa serikali ya kwamba wasiongeze CBM. Kama mimi ninauza computers na lazima tuziitishe kutoka nje, tuna import. So zikiongezwa hata sisi hapa chini tunakuja kuongeza. Saa hizi hakuna mwanafunzi anasoma bila laptop, bila tablet. Lazima kuwe na flash disk, lazima kuwe na mouse. Zikiongezwa itabidi hata sisi huku chini tuongeze, ambapo mwananchi wa kawaida ndiye anaumia. So tunaomba CBM isiongezwe. Thank you so much.
Now, once again, I said my name is Jackson, director of CJXUK Bicycles. And mi ni mkaaji wa hapa Nakuru, na siku ya leo nina furaha sana kwa sababu tumesimama hapa na bingwa wa Nakuru. Huu msichana ambaye Phobic, eh? She is a hero. Ametoa wimbo ambayo inawakilisha our city. And as you all know, sisi kama young investors, we really believe in our city, we really believe in Nakuru. And I'm surprised ya kwamba hakuna mtu mwenye amesema kuhusu hii wimbo. Kwa hivyo sisi kama wanabiashara na watu wote, watu wa soko, watu wa motorbike, tumeamua we shall sing this song because it's a song that talks about our city. Ama namna gani? Na sasa kidogo wewe si upe watu majina yako, labda ujitambulishe.
Salutations, kwa majina ni Charlene Bobik.
How old are you?
I'm currently 16 years old.
Uliimba hii wimbo ukiwa na miaka ngapi?
Miaka 10.
Ah, jameni, 10 years. Huyu mtoto aliimba wimbo ya our city, ehe. Wimbo imekufanyia nini na nini?
Hii wimbo imeonyesha upendo wangu kwa Nakuru kwa sababu napenda Nakuru sana. No.
Yes. But I understand you have been able to travel different countries.
Yes, I have been able to represent Nakuru in chess nationals, karate nationals, and as well World Scholars, which deals with debates together with WSDC, whereby I traveled to Malaysia and I'm currently awaiting to travel to the US.
Kwa hivyo through your song you have marketed our city to Malaysia.
Yeah.
And now you are on your way to market Nakuru County to USA.
Yes.
When are you going?
I'm leaving in November.
Guys, mimi naomba tu kama mfanyibiashara, naomba watu wa hii city yetu, the governor, the MCAs, all the people of our city, let us support this girl because she speak about our city. As she go to USA, goja apeperushe bendera ya hii Nakuru, and especially to the tourist department. Jameni, mkimbia hapa kwa huyu msichana, we support her, si ndio? Unaweza guzia watu hiyo wimbo kidogo tusikie?
Yeah.
Goja tusikie kidogo.
I'm Charlene Bobik, and I'll be singing the Nakuru song, which I believe should be our Nakuru anthem.
Nakuru County amani, kaunti ya thamani, kaunti yenye baraka fulani, yeah. Nakuru my home, my town, najivunia. Nakuru my city, my town, mimi najivunia. Nakuru my home, my town, najivunia. Nakuru my city, my town, mimi najivunia.
Ah, sikiza, guza kidogo, ngoja endelee kidogo tu.
Nakuru County ya amani, najivunia. Nakuru County ya baraka,
Najivunia.
County ya wachapa kazi, county yenye urembo. Wageni karibu Nakuru.
Chamfurahi.
Nakuru my home, my town, najivunia. Nakuru my city, my town, mimi najivunia. Nakuru my home, my town, najivunia.
Najivunia.
Nakuru my city, my town, mimi najivunia.
Thank you. Thank you. Mumesikia? Huyu msichana si anahitaji kongole? Jameni, watu wa Nakuru, let us support our own. Na tukiwa watu wa kusupport one another, au sio? Asante sana.